Mtazamaji wa Nigaz TV, karibu katika Street Power. Street Power leo tupo maeneo ya Mwenge, tutajua maana tofauti tofauti ya kitaa. Leo katika neno la kamusi la Kiswahili ni mchongo. Mchongo ina maana tofauti tofauti. Wewe unaelewa nini maana ya neno mchongo?
Mchongo ina maana zaidi ya mbili.
Kama kitu cha ubabaifu.
Mchongo ni kama vile mtu amepata kazi.
Kuna maana tofauti tofauti. Jina langu ni Uturi_255. Usikose kusikiliza mtaani wanasemaje. Kaka, habari?
Salama, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Colin.
Calling. Mkazi wa wapi?
Ya Mwenge hapa.
Unaelewa nini maana ya neno mchongo?
Ni kinyago. Yaani kinyago ni mchongo ambao umechongwa kwa mti, si ndio? Ya. Kwa baadaye uite kinyago unaweza kuita mchongo au sanamu. Ya, sanamu ndio ina sound good. Alafu neno la pili sasa ndio limekaa kimtaani, unajua mchongo ni kama imekaa kama connection fulani lakini sio connection.
Naona ulitumiaje ile neno connect? Unatumiaje ile neno mchongo?
Mchongo. Mfano kuna selenge zimetokea labda za kufanya hivi ambazo itatuingizia doo, si unajua? Lazima nimwambie mwanangu oa, twende huko kuna mchongo itatuingizia chochote.
Shukrani sana.
Karibu mama.
Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Dorini.
Ni mkazi wa wapi?
Mwenge.
Unaelewa nini maana ya neno mchongo?
Mchongo ni kama kitu cha ubabaifu, mtu anafanya ili labda apate hela au ajiingizie aweze kuishi kitaa.
Na unalitumiaje ile neno la mchongo? Unalitumiaje kitaani?
Mimi nalitumia kama fursa.
Fursa kivipi?
Yaani ni kama vile ni fursa nimepata ili mimi kuweza kujimudu kimaisha.
Unaweza kunipa sentensi ya neno mchongo kitaani?
Kitani. Mwanangu nifanyie mchongo wangu fulani hivi, nikamilishie hata next week niweze kuishi.
Shukrani.
Asante.
Haya. Mambo vipi brother?
Safi, habari ya wewe?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusufu.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Mwenge hapa.
Unaelewa nini maana ya neno mchongo?
Neno mchongo. Mchongo ni kama vile mtu amepata kazi ya kwenda kuifanya ili aweze kupata maslahi.
Na unalitumiaje ile neno, maana ya neno mchongo unalitumiaje?
Namna ya kulitumia? Mimi ninapolitumia ni kama hivi, mtu akiniambia kuna mchongo, kuna jua ni kwenda kupiga issue ya kazi.
Haya, asante.
Asante.
Neno mchongo hili ni neno ambalo etimolojia yake ama asili yake ni Kibantu. Kwa maana mchongo ni neno ambalo limetokana na lugha za kimakabila. Mchongo fasili yake ni mtindo wa utengenezaji wa samani ya mbao unaoitofautisha na nyingine. Kwa maana kwamba umetengeneza kitanda cha mbao, lakini kitanda kimoja kinatofautiana na kitanda kingine, basi ule utofauti huitwa mchongo. Kwa maana kwamba ile mitindo ya utengenezaji ile inaitwa mchongo. Hili neno limekuwa na tafsiri ambayo si fasaha kwa mtaani kwamba mchongo huitwa labda shughuli ama kazi ama mtu akipata dili basi huitwa mchongo, kwa maana kwamba bwana mimi nimepata mchongo, kwa maana mpata kazi fulani ya kufanya, lakini ufasaha wake ni mtindo wa utengenezaji wa samani. Asante.
Hadi hapo hatuna la ziada, mtazamaji wa Nigaz TV. Tumetoka kusikiliza maana tofauti tofauti katika kitaa cha Mwenge. Wametueleza maana ya mchongo na mchongo atakaoelezea mchongo ni nini. Usichoke kutazama Nigaz TV kupata vipindi tofauti tofauti, na pia kusubscribe ni muhimu kupata notification. Nyuma ya kamera yupo Helmon, pia mimi naitwa Uturi_255.